Serikali imeshinikizwa kuunda sera ambazo zitawasaidia watoto wa kike kujieleza wanapokumbwa na matatizo. Wanaharakati ni wiradhi wa haki za kijinsia kaunti ya Kilifi wanahoji kuwa wasichana na wanawake wengi hupitia changamoto nyingi ambazo hazizungumziwi na hivyo kuwasababisha kusongwa ama kukumbwa na msongo wa mawazo na hata kujitoa uhai. Wanaharakati hao wanasema kuwa idadi kubwa ya wanawake inahofia kuripoti visa vya dhulma ambavyo vinaonekana vikiongezeka katika kaunti ya Kilifi.
Naona ya kwamba hujulikani, lakini sauti, naomba sauti mwaka ujao.
We are facing an increase of new HIV infection, especially among adolescents, girls and young women. And this is because of diverse reasons. Structural reasons are also one of them, and also some social determinants, like poverty is one of them, parenting styles is also one of them, peer pressure that is leading them to end up in a place that they wouldn't want to be.
Young girl, sijafikisha pengine 18 years, lakini this person is very active in sex, she's very sexually active. Na tumekuwa tumeempower kuwa kuna contraceptives unaweza zitumia ukajizuia kupata magonjwa na mimba ili utimize malengo yako. Lakini akifika pale kwa service provider, yeye tayari service provider anaanza kumwambia mtoto mdogo wewe umeanza tayari ukware. Sasa akiambiwa vile yeye atavunjika moyo, na yeye amefuata ile service pale asaidike.
Alafu pia kupima, watu wanakataa kwenda kupima. Hata msichana sasa hivi umwambie kupime, atatokwa na jasho, kwa sababu pia hajiamini yeye mwenyewe. Kwa hiyo stigma imeanza tayari na wewe mwenyewe kabla hujajua nini afya yako ama hali yako vile ilivyo. Yeah, alafu na lack of information.